Asifiwe. Praise the Lord. I want to thank God for this day that He has made, because the Bible says this is the day that the Lord has made, that we shall rejoice and be glad in it. Praise the Lord. Hii ndiyo siku ambayo Mungu ameifanya, tutasherekea na kuwa na raha ndani yake. Praise the Lord. You are getting us live from Kayole One Redeemed Gospel Church, the Mountain of Prayer, under the leadership of Pastor James Muthike, where I am ministering as a guest minister by his invitation. My names are Sylvanus Kioko. I am born again, and Jesus is Lord. Praise the Lord. May you get your seats as we hear the word of God. I am ministering the word of God entitled Engaging God in Your Difficult Situations of Life. Praise the name of the Lord. Bringing God on board. Engaging God during your difficult situations in life. Praise the name of the Lord. The Bible says, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run unto and they are safe. Praise the name of the Lord. So it is wisdom to know where to go, where to take your difficulties to, because in knowing that, you are free from fear. You are free from intimidation. You are free from the torture of the enemy. You are free from all sorts of other dangers that come whenever difficult situations strike in our lives. Praise the name of the Lord. I want us to read the Bible in the book of 1 Samuel chapter number 1. This happens to be our first reading as we read several others. 1 Samuel chapter number 1. And we are beginning from verse number 1. And we are reading. The Bible says, now there was a certain man of Ramathaim Zophim of Mount Ephraim, and his name was Elkanah, the son of Jeroham, the son of Elihu, the son of Tohu, the son of Zuph, an Ephraimite. And he had two wives. The name of the one was Anna, and the name of the other Peninnah. And Peninnah had children, but Anna had no children. And this man went up out of a city yearly to worship and to sacrifice unto the Lord of hosts in Shiloh. And the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, the priests of the Lord, were there. Praise the name of the Lord. Verse number 4. And when the time was that Elkanah offered, he gave to Peninnah his wife and to all her sons and her daughters portions. But unto Anna he gave a worthy portion, for he loved Anna. But the Lord had shut up her womb. And her Also provoked her sore, for to make her fret, because the Lord had shut up her womb. And as he did so year by year, when she went up to the house of the Lord, so she provoked her. Therefore she wept and did not eat. Verse number 8. Then said Elkanah, her husband, to her, Anna, why weep thou? And why eat thou not? And why is thy heart grieved? Am not I better to thee than 10 sons? So Anna rose up after they had eaten in Shiloh, and after they had drunk. Now Eli the priest sat upon a seat by a post of the temple of the Lord. And she was in bitterness of soul and prayed unto the Lord. But that is our verse number 10 and our key verse. The Bible says, and she prayed unto the Lord and wept sore. Verse number 11. And she vowed a vow and said, O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on the affliction of thine handmaid, and remember me, and not forget thine handmaid, but wilt give unto thine handmaid a child, a man child, then I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall be no razor come upon his head. And it came to pass, as she continued praying before the Lord, that Eli marked her mouth. Now Anna, she spake in her heart, only her lips moved, but her voice was not heard. Therefore Eli thought she had been drunk. She had been drugged, sorry. And Eli said unto her, How long wilt thou be drunken? But why thy wine? No, sorry. Put away thy wine from thee. And Anna answered and said, No, my Lord, I am a woman of a sorrowful spirit. I have drunken neither wine nor strong drink, but I have poured out my soul before the Lord. Count not thine handmaid for a daughter of Belial, for out of the abundance of my complaint and the grief I have spoken hitherto. Then Eli answered and said, Go in peace, and the God of Israel grant thee thy petition that thou hast asked him. And she said, Let thine handmaid find grace in thy sight. So the woman went away and did eat, and her countenance was no more sad. Praise the name of the Lord. Let us go to the book of First Chronicles. First Chronicles chapter number 4. I'm reading verse number 9, 10, and 11. First Chronicles chapter number 4, verse number 9, 10, and 11. The Bible says, and Jabez was more honorable than his brethren, and his mother called his name Jabez, saying, Because I bear him with sorrow. And Jabez called on the Lord God of Israel, saying, Oh, that thou would bless me indeed, and enlarge my coast, and Thine hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil, that it may not grieve me. And God granted him that which he had requested. Let me not continue to verse number 11. Let me stop at verse number 10. Let's pray together. Father, in Jesus' name, I want to pray that as the Bible says, that your word is alive, your word is active and is sharper than any double-edged sword. I want to pray that as the word also says, that your word is the bread of life. May we feed from your table, that by the grace of God we shall be filled and filled indeed, and that our lives, Lord Almighty, will be restored to hope. Our lives will be built in faith. Our lives will be blessed and exalted in your will for the glory and honor of your name. I love you, Lord, because you do not fail and because your mercies endure forever. The Bible says that you will never gather your people in vain, but thou shalt fulfill the purpose unto which you made them to gather. Therefore we gather here, and others are watching on us from far. I want to pray that your word will reach out to your people in power, in power to restore hope, in power to heal, in power to deliver, in power, my Father, to revive, and Lord Almighty, cause mighty and the great things to sprout upon lives of believers for the glory and honor of your name, because this is in order of your will. I love you, Lord, and I bless you. For this I pray in Jesus' name. Amen. Praise the name of the Lord. Bringing God or calling upon the Almighty God in your times and two families. When I'm talking about two women and two families, I am talking about Anna and Peninnah. Those are the two women. When I am talking about two families, I am talking about the family of Elkanah and the family of Eli. Praise the name of the Lord. Eli was a priest in the temple of the Lord, where Elkanah and his family went to offer sacrifices unto God. And the Bible says Elkanah had two wives. One of the wives was Peninnah, and Peninnah had children. God had blessed her with children, men and women. But to Anna, God had closed her womb. And the Bible says, every time, or time after time, Peninnah would laugh, would mock Anna. Why? They were married to the same man, but out of the same man, Peninnah had gotten children, but Anna had none. But the Bible is very clear. So to us, we know why was Anna not getting children. Why? And it came to a time, although it was not once or twice, that she was mocked, she was spoken ill by I don't know whether to call, yani mke mwenza. Yani kuna vile alichekelewa kila wakati na mke mwenza. Na Biblia inasema wakati mmoja ukafika, akaenda kanisani, lakini akawa tofauti na siku zile zingine. Wakati huo alienda, na alipoenda moyo wake ulikuwa unaungua. Na Biblia inasema ati akiwa pale Akaonekana na bwanake akiwa anaumia kwa moyo, na bwanake akaamua kumtia nguvu, akamkaribia, akamuuliza, je, mimi si zaidi ya watoto ama wana 10? Lakini Ana hakusimamia pale, maana alijua Eli anaweza kuwa mume lakini hawezi kuwa mwana. Eli anaweza kuwa mume lakini hawezi kuwa mwana. Ninataka kukuambia nini? Ni jambo la maana sana kuelewa hali yako ni hali yako, na mahali kiatu kinafinya wewe ndiwe unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kiatu kinafinya wewe ndiye unajua kinafinya wapi. Mara nyingi watu huona wahubiri wanasema pastor yeye kazi yake ni kuombea mizigo ya watu, maana yeye hakuangi na mizigo. Lakini wachungaji wana mizigo mingi, hata ingine ikiwekelewa washirika watapotea. Lakini kwa neema ya Mungu wachungaji husimama kwa sababu ya huduma waliopewa. Bwana Yesu apewe sifa. Hana akaenda mbele za Mungu na akiungua bwanake akaja akamwambia, nimekuja kukutia moyo, mimi ni zaidi ya wana 10, mimi ni zaidi ya watoto 10 kwako, maana hata kupeana dhabihu mimi nakupatia maradufu. Wewe haujazaa, lakini yule ambaye ako na wana wa kike na wa kiume dhabihu yake nampea mara moja, wewe nakupea mara mbili. Bwana asifiwe sana. Hii ni kumaanisha kama watoto wa Penina walikuwa 10 na Penina wa 11, dhabihu 11 wakipewa, Ana alikuwa anapewa 22. Yaani yeye alikuwa anapewa mara ngapi? Mzee alijaribu awezavyo ili mke wake asisikie kufinyika, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu Ana alijua mahali kiatu kinafinya, na alihakikisha ameenenda mbele za Mungu yeye mwenyewe, maana binafsi yake ilihitajika kwa Mungu kutatua shida yake. Wakati tunapoongea kuhusu kuleta Mungu, hatumaanishi kuletewa Mungu. Ninasema kuleta Mungu wewe binafsi, wewe Teresia, wewe Joshua, wewe Daniel, ninaongea wewe kumleta Mungu, maana wewe ndio unajua mahali kiatu kinafinya. Praise the name of the Lord. Itwa sio identity yako, hiyo identity inataka hatua. Praise the name of the Lord. Identity yako inataka hatua. Praise the name of the Lord. Siku za kutembea kwako ama kulipa nyumba rent zinaweza kuwa zinafaa kuwa ziliisha, lakini unaweza kuwa ni wewe tu haukujua ya kwamba your identity today may not mean what you were made to be. Praise the name of the Lord. Lakini kuruka kuinuka kwako kuna kutegemea wewe. Unaweza kuwa na watu wengi wa kukuambia, wa kukucomfort vile maisha ilivyo ni sawa tu, lakini ninataka nikuambie sio sawa tu, maana Wakamba wanasema lililo sikioni mwako, mnyama aliyeingia kwa sikio lako, wewe peke yake ndio unayemsikia. Praise the name of the Lord. Ana aliambiwa na mzee, nyamaza, mimi ni zaidi ya wana 10. Na ni kweli alimpenda. Kupendwa, Hana alipendwa, lakini Hana alichokihitaji sio upendo, ni mwana. Haleluya! Mtu wa kumwangalia vizuri na maneno mazuri kumwambia alikuweko, lakini alichokitaka ni kilio cha mwana kutoka tumbo lake. Praise the name of the Lord. Alitaka kuweka madharau ya Penina kando. Kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yanakufuata, na ni kweli kila mtu ako na masaibu yake. Tunaweza kuwa pale tukuambie, ndugu mpendwa, jitie nguvu, tuko pamoja, jitie nguvu, tutafanya hili, na tunaweza kuwa tunafanya, lakini wacha nikusaidie dada yangu, ndugu yangu, shida yako inakuhitaji, ipeleke kwa Mungu Baba.
Praise the name of the Lord. Maandiko yanasema Gehazi alizaliwa mheshimiwa kuliko ndugu zake wote. Lakini maandiko yanasema lakini mama yake Yabesu, sorry. Yabesu alizaliwa mheshimiwa kuliko ndugu zake wote. Lakini mama yake alimuita Yabesu. Maana yake ni uchungu, maana nilimzaa katika uchungu. Bwana asifiwe sana. Wacha kusikiza vile watu wanakuambia unaendelea vizuri. Biblia inasema tutakuwa kutoka utukufu hadi mwingine. Wacha kulala mpendwa, wacha kulalia sifa za watu, wacha kukaa na kutulia kwa sababu ya kusifiwa. Sifa hazitoshi. Chukua hatua, jipeleke mbele za Bwana. Na usiombe wakati shida imekuja tu. Wacha niwashauri kidogo wapendwa. Usiombange siku ya shida. Kunaweza kuwa wakati utapatwa na shida, ile mood ya hiyo shida na pressure haitakupatia nafasi ya kuomba. Omba kwa sababu ya shida ambayo hujui. Omba kwa sababu ya karo ya mtoto ambaye hujazaa. Omba kwa sababu ya utajiri wa watoto wako ambao hata hawajaenda shule. Pray in advance because maombi haiozi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi haiozi. Unaweza patikana na adui wakati hauko katika hali nzuri ya kuomba, na uende ukaengage watu na wasichukue mzigo wako kuwa serious vile ulivyo. Maandiko yanasema Gehazi akasema, ikiwa Bwana unaweza kunibariki. Maana alijua yeye ni mheshimiwa kuzaliwa, lakini naturally sio mheshimiwa. Praise the name of the Lord. I am seeing Mountain of Prayer Church in the near future being a church of thousands of people.
Amen.
But we need to engage in prayers now. Man of God, I'm seeing you preach to thousands of people in a church with the upstairs. And in some places they are watching you over the screen.
Amen.
Oh. I am looking forward to a time that I will be able to pay for 5 preachers in the media without asking for help. And believe me, it is coming to us. Mimi nataka kusponsor wahubiri watano. Why will you not be there? If we started that time we started.
Amen.
Offering will be sent for you to eat and feel good. But the program will be fully paid for. Praise the name of the Lord. And remember, offering will be much. Do you know why? It will be much because the church will be big and it will be filled with the people that fear God. And because it will be filled by the people that fear God, you will have a lot to eat and celebrate and do the work of God. Praise the name of the Lord. But I am praying about that. Hallelujah. Yes, the burden is there. The feeling is there. Ninahisi hii nguvu iko, huu msisimuko uko, lakini ninauombea. Kwa sababu gani? Siku za kuzaliwa kwa muujiza huu huenda nisikuwe na nguvu ya kuomba kama nilivyo leo. Bwana asifiwe sana. Brethren, there are times that come that you are not able to pray. Unaenda kuomba, unaanza kuomba, unakumbuka deni ya mtu, unasema Baba, unasikia na usikuwe umenikona, unasikia hiyo sauti inakutoa maombi. Wakati umeenda kuomba, sababu wakati tunaomba nyumbani hauzimangi simu, simu iko hapo, unasikia krrrr, unaangalia, unasema huyu ananidai 20,000. Unainua simu, ukichukua na kuambia kama unilipi na kupeleka polisi. Nakwambia unapotea kwa neema, unapotea kwa neema, unapotea kwa neema. Shida yako inakuwa ndio prayer item. And let me tell you, there is nothing hard as when you are praying for a serious issue that is physically affecting you. Hata kiroho uko dry. Unaomba maombi unasema Baba katika jina, unasikiza hapa hii inapita hapa kweli? Unasikiza hiyo paa, unaangalia hii paa ni too hard to be hit by that prayer to go through. Unasikia hiyo maombi haiendi. Unaenda karibu na mlango.
Unaangalia mahali kuna shimo. Naona milango kama hii iko na hii shimo ya kuwekelea kufunga. Unaweka hapo, Baba katika jina la Yesu. Unasikiza. Unasema ile hewa iko hapa nje. Hiyo maombi haiwezi sukuma. Kwa hivyo sasa kitambo isukume hivi na iende hivi. Hii maombi ni kama ifiki. Unarudi tena. Nasema nini? Omba kabla ya siku ya kufinyika kwako. Maana sasa wingu liko wazi. Maana sasa moyo wako ni mwepesi. Maana sasa hauna stress au yani haja yako ni real na ni haja yako na haikupress, ni haja yako ni maono. Praise the name of the Lord. Wewe jifundishe kuomba wakati haujapatwa na shida. Siku ya shida mambo inageuka. Unaombaga maombi unasema Baba katika jina, unasema hai Mungu ni kama asikii. Nikikumbuka vile fulani aliniambia kesho nisipompatia pesa yake atanipeleka jela. Unasema Mungu nisaidie nisipelekwe jela. Unajua hiyo haikuwa maombi. Sasa ulikuwa umeanza maombi inaenda vizuri. Unasema ai kesho Mungu nisaidie kesho nisisimame kizimbani. Praise the name of the Lord. Jabez prayed a prayer. Na akasema kama Mungu utanibariki na utapanua hema yangu na uenende mbele zangu na upigane na maadui zangu. Praise the name of the Lord. Now, that's a complete prayer. Number one, remember me, do to me. Once you do to me, number two, don't leave me. Give me security as I walk in the success that you have given me. Anna said this. Mungu wangu, kama ungenibariki na mtoto mwanaume, hata hakusema mtoto kijana, alisema kama ungenibariki na mtoto mwanaume. Wacha niwaambie, huko kwetu kuna watu tunaita wanaume na kuna wengine tunaita watoto vijana, hata akiwa mzee. Sijui kama lugha yenu ina interpret hivyo. Kikamba yetu kuna vile ina interpret, inasema mzee kijana na inasema mzee mwanaume. Sasa Ana alisema kama ungenibariki na mtoto mwanaume. Praise the name of the Lord. Jambo la kwanza, na uniondolee aibu iliyo mbele zangu. Number one, Ana alijua siku ile nitasimama mbele za Mungu, hata kama mtoto hayuko nyumbani, as long as nilizaa, hao wenye wananicheka wataniona vizuri, kwa sababu mbele za Mungu nitaanguka kwa shukurani, nitaanguka kwa yani, nitaanguka bila kudharauliwa. Si unajua nitaanguka kwa shukurani bila madharau, na nitaanguka yani, na nimezaa mtoto kijana mwanaume, sijazaa mtoto kijana tu, nimezaa mtoto kijana nini? Kwa hivyo nitasimama mbele za Mungu, one, ujasiri, shukurani, na pia nitakuwa bila kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi Bwana, huyo mtoto sitakuwa na haja na yeye. Wapendwa, ninapoenda kumalizia, mimi nina watoto wawili vijana. Watoto wangu wawili. Kazi ya imani ni nini? Commit your life now and in the future to God. Don't wait for the difficulty to come. When I'm saying committing your difficult time, I am not saying the now difficult. No, even the difficulties that will befall you, let them be committed to God such that you will have peace when that time will come. Let us stand on our feet. Father, I thank you because you're good. You are so mighty and so great. You are supreme, powerful, and able. May your church, Father Lord, embrace dominion by the power of your word. May the church embrace knowledge and the wisdom and the victory by the power of your word. May we be the people that the world will see, reckon to you, and appreciate your name. May we be the people that the world will see and see you walking in the world. I want to thank you because you're good. Blessed be your name. Bless every viewer. Bless every listener. Let your word, Father Lord, bring forth fruits as by your intention. I bless you, Lord, and I worship you. Be glorified because you're good. For this I pray in Jesus' name. God bless you.